Kuna Paul alikuwa mtu ambaye ni mnyanyasaji wa kanisa. But the moment neema ya Mungu iliingia ndani yake, yote ikasahaulika. Akatumia neema kuleta watu katika ufalme wa Bwana. Na mimi ile neema ilishuka ndani yangu ndio inatumika wengi wakombolewe, wengi wainuke, wengi walionewa wakose kuonewa tena, ili neema ya Mungu izidi na kufanya kazi katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Yaani nikasema ya kwamba kweli mimi ni mjinga na niwe mjinga kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa sababu vita ambayo tunapigana siku ya leo sio za mwili na damu. Hapana, tunapigana vita za roho. Christopher, vile ulikuwa Narok, ulikuwa unanyorosha watu huko, sio vile sasa unaweza wanyorosha. Unaona mambo unasema haleluya na unasema tuendelee kwa sababu neema iko. Praise the name of the living God. Na ile kitu tunapigania ni tusikose kuingia katika ufalme wa Mungu. Kama kuna kitu naliliaga Mungu usiku na mchana, nisikose kuona mbinguni. Nisikose. Kwa sababu mbinguni ni ya muhimu sana. Tutafanya mambo yote, lakini mbinguni tusikose. Bwana Yesu apewe sifa. Na zaidi ya yote, ile kazi ambayo ninafanya niikute mbinguni. Na ni lazima kazi yako na yangu ipitie kwenye moto. Pitie kwenye moto. Tunaweza pitishwa kwenye moto na mama. Unaweza pitishwa kwenye familia yako kwenye moto. Anybody hapa, kazi yako ndiposa ifike mbinguni, lazima itapitishwa kwenye moto. Ezekiel. Naona hiyo unapiga hapa keyboard, itapitishwa kwenye moto. Utakuja ukute Calvo, muapiane haya wewe haya ukwazwe. Useme na Sunday sitakuja. Wewe unafikiria utaherithia Ngai, ndũngĩherithia Ngai. Ngai huwezi muherithia. Calvo anakuja anaendelea na kufanya kazi. Tuuze mwenzako mwambie kazi itapitishwa kwenye moto. Hata sisi tunaweza pitishwa kwenye moto na mama. Huyu unaona mke wangu ama huyu kijana yangu. Upitishe tu kwenye moto. Ama wewe Christopher, you ni leaders, hata hawa unaweza pitishwa kwenye moto. Wewe unafikiria mtoto kugojeka na watu wako kwa ibada, huwa watu wanaweza kuwa na amani? Hiyo ni kupitishwa kwenye moto. Ukose tu kuja kuabudu hapa. Mungu anataka kukujaribu. Ama jambo moja litokee hapa, usikie watu wamepitishwa kwenye moto. Kwa sababu gani? Ndiposa ile moto ikuje ikudefine wewe ni nani. Praise the name of the living God. Naongea kuhusu shina la uchungu lisipatikane ndani yetu, maana ikipatikana ndani yetu neema itaondoka. Si ndivyo Biblia inasema? So hatuna neema kwa sababu tuna mauchungu mauchungu. Nilikwazwa. Ticha alikuwa anaongea akasema, nafikirieni, alikuwa anasema maybe ulikosewa na mtu miaka 5 iliyopita, ukimwona unakumbuka. Siuze mwenzako mwambie, na hii roho inakuaga na sisi kwa sababu ni wanadamu. Siuambie Mungu akusaidie, kwa sababu hii roho inakuaga maybe unahesabu. Na Christopher wakati aliniuliza, alinikosea siku moja. Sasa wewe uko na miaka ngapi kwa ndoa? Miaka mingi. Lakini unaweza kumbuka vile ambavyo tulikosana. Naye Mungu anasema kwa sababu ya kukumbuka neema inakosa. Neema inakosa. Na ndiposa ni ngumu sana wapendwa, tunapobeba mizigo ya uchungu, yule ambaye unabeba umkute mbinguni, ushangae aliingia mbele yako saa ngapi, na wewe saa hiyo unangojea hukumu. Bado wangai kaide mwana na ongea hivyo nikiwa kwa hii madhabahu. Kwa sababu mimi nitakuja hapa nililie Bwana Mungu, ninaomba msamaha pahali nimepitia, lakini pahali ambapo nikienda kwa Wangui akiniona nasema we ukumbukage ulinikosea. Nani ako na makosa, ni mimi ama ni yeye? Kwa sababu moto bado hujatoka, uchungu bado uko. Na ndiposa Mungu anasema na tujiepushe na shina la uchungu, kumaanisha ya kwamba siku ya leo si Mungu atuhurumie. Kama kuna shina la uchungu ndani yetu, Mungu alikata kupitia Roho Mtakatifu ili tutoke hapa tukiwa tumeoshwa, tutoke hapa tukiwa tunaona neema, tutoke hapa tukiwa tunashuhudia ya kwamba Mungu amenitendea.
Mzazi wako, maana hata wazazi wetu saa zingine wanatuprovoke, lakini unasema isipokuwa ni mzazi singeongea naye. Kweli, hata bwana yako anaweza kukukwaza, sister yako anaweza kukukwaza, your brother anaweza kukukwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio unaona siku ya leo katika taifa letu, kwa sababu watu walikosa kupenda ukweli, watu wakakosa kusoma maandiko vizuri, hawataki kukombolewa. Unakuta ya kwamba kuna mauchungu, kuna mambo ambayo tumebeba, kuna mambo ambayo mtu ambaye alikukosea miaka 20 iliyopita, wakati unakumbuka, ai, huyu alinikosea. Ukimwona na saa hiyo Mungu anataka akujaribu kama uchungu ulitoka, unasikia kuwashwa. Hata church hii unaona, niliambia Mungu ticha asiendelee kuhubiri kwa Bible study. Kuna mambo aliongea ya kwamba tunaweza kuwa hii church vile mnatuona hapa, tunaonekana church ya kanisa la Covenant inajulikana watu kwa kushikana. That is number one. Kwa sababu kama kuna kanisa la kiroho linashikana hapa ni hii letu. Lakini tunaweza kuwa hapa lakini siongei na Christopher. Imagine. Shina la uchungu. Nikienda kukupatia mkono unahepa. Na unajifanya ati unaongea na Regina wa Kamunyu. Unajifanya unahepa. Wacheni niwaulize, mbinguni tutafika? Tuongee ukweli. Kwani mbingu ya Mungu ni gani? Love your neighbor as you love yourself. Na hii mambo ya kuchukiana, hii mambo ya kudharauliana, hii mambo ya kutoheshimu mwingine, hii lazima tuing'oe na mizizi. Lazima, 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 lazima tuing'oe. Kwa sababu shetani amejua target. Na ndio unaona Kenya maafa imekuwa mingi. Maafa imekuwa mingi. Nasikia huyo mama anachukua watoto anaenda kuweka kwa mto, ni kukosana na bwana yake. The same man. Kwa sababu amekosana na bibi yake, anachukua watoto, anajua wanaua wa nini, uchungu. Kama hamkubaliani kwa jambo moja ama lingine, si mtu atoke tu ajipatie amani. Ama uende kwa kansela mwambie sasa hapa na hapa, lakini sisi tumeokoka, tunafaa kukaa na kuambia Mungu, hii ni legal ground shetani anatafuta ili kuwe na breakage ya family, ili kuwe na matengano, ili kuwe na matengano. Unakuta katika familia kuna uchungu, mimi napenda huyu mtoto sana kuliko huyu mwingine, huyu ndio wangu sana, lakini huyu mwingine si wangu. Nauliza, mtoto na mlizaa wawili, unachukia mwenzake kwa nini? Na damu ni yako. Unaleta uchungu, shetani anapata nafasi. Kimwangalia anakuambia, unamwambia enda kwa mama yako, enda kwa baba yako. Uchungu, you are creating a legal ground katika family. Lakini bila wewe kujua itakuja kuleta consequences. Na zile zinaleta consequences ni kama vile tumeona hapa chini. Kwa sababu mtoto anaweza sema mimi ndio napendwa sana na mzazi huyu. Mimi ndio naweza pendwa sana na mzazi huyu. Na unajua sasa hawa watoto ambao hawana Mungu hawataki kujua, wanafanya mambo mpaka tunashtuka. Wanasema si mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja ni hizi familia, ili watu watengane na wakose kuona Bwana. Praise the name of the living God. Shina la uchungu. Wacha tusome scripture nyingine ya mwisho. Hebu nisomewe Acts of Apostles 8:23. Na hii nitawaambia haraka haraka ndio muandike.
Alafu hiyo utaenda kusoma. Hebu nisomewe Kumbukumbu la Torati 29:18. Hiyo utaenda kujisomea kwa sababu ya muda.
Kumbukumbu la Torati
Yes, 29:18 tafadhali.
29:18.
Masaa yangu inaenda kuisha. Lazima tuamini Bwana kwa pamoja, tuambie Mungu atutakaze, tusitoke hapa. Alafu Luke 17 verse 1. Tusomee hiyo Kumbukumbu kwanza.
Asiwe mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukae moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo.
Aha. Yes. Aha. Aya. Ehe. Ehe. Yes. Yes.
Lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga.
Aha. Guy. Haya. Mwalimu, emu tusomee hiyo B. Emu soma yote. Na kama Biblia ni yako andika mahali tafadhali.
Asiwe mtu katikati yenu mume wala mke
Asiwe mtu katikati yenu, nikiwa mimi, nikiwa mume ama mke,
wala jamaa wala kabila ageukae moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu
wala jamaa wala kabila. My God, ya kwamba ageukae moyo wake leo amwache Bwana,
kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo.
kwenda kuitumikia miungu ya mataifa.
Lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga.
My God, kusiwe ndani yenu shina lizaalo uchungu
Na pakanga.
na pakanga. Kwa Kikuyu hapo chini, Mama Sara, hapo mwisho nama. Yes, pakanga ni sumu. Wapendwa, ni wapi huku tuli entertain shetani akaingia akatupanda uchungu katika mioyo yetu? Ni kusamehea, ni kutoachilia, ni kushika maneno sana, ni kuona ya kwamba mwenzangu hafai, mimi ndio nafaa, ni kuona ya kwamba sisi kama kanisa la Bwana hatuna jambo ambalo tunaweza simamisha likubalike. Pasiwe mke ama mume, pasiwe taifa ama makabila ambao watakuwa na watatoka waende waabudu miungu mingine. Kumaanisha ya kwamba wakati ambapo uchungu uko ndani yetu, tunaabudu miungu ambao sio Mungu wa kweli.
Amen.
Bitterness inaondoa kile kitu Mungu aliweka ndani yako. Na ndiposa unasikia mtu anasema huyo mtu alikuwa mzuri lakini alibadili. Oh, hamjawahi sikia hiyo maneno? Huyo mtu ni kama kuna kitu ambacho si cha kawaida kinatumika ndani yake, kwa sababu kuna kitu.